Waliobarikiwa ni hao. Mimi siwezi kubarikiwa, mimi siwezi kuinuliwa, mimi biashara yangu haiwezi kwenda kimataifa, mimi kazi yangu siwezi kwenda kimataifa. Adui amekufungia Ashdod. Panaitwa Ashdod, si ndio? Amekufungia Ashdod, na kwenye ile nyumba yule bwana nani ndiye amekufungia hapo. Ukifungiwa kwenye hiyo nyumba, hakuna jambo utakaloliona kwenye maisha yako kwamba litaendelea. Hakuna kazi utakayoiona kwamba utaipata. Hakuna biashara utakayoona kwamba itainuliwa. Hakuna afya utakayoona kwamba afya yangu itafunguliwa na itakuwa huru. Maana umefungiwa kwenye nyumba fulani, umefungiwa Ashdod, na huko ndiko Wafilisti wanatakiwa wakuachie. Hao Wafilisti waliobaki, kama kuna Mfilisti kwenye maisha yako ambaye mpaka leo amebakia, anatakiwa kuondoka. Ila shida ni wewe mwenyewe. Yesu yupo ili aokoe, Yesu yupo ili aponye, Yesu yupo ili abariki.
Amen.
Ila wewe mwenyewe siamini kama nitatoka huko. Siamini kama nitakuja niwe na uchumi. Siamini kama hichi alichoniambia mtumishi wa Mungu kwamba napata cheo. Baki huko. Siamini. Baki Ashdod. Tutakutana mbele ya safari. Kuna watu fahamu zao ziko Ashdod. Mawazo yao yako huko Ekron. Wamesimamiwa na Wafilisti. Wakimwangalia Mfilisti anasema huyu naye atanimaliza. Huyu naye ataniua. Wafilisti ni watu gani? Ni yale mazingira yaliyokuzunguka. Ukiyatazama mazingira ya kwenu unaona kwenu hakuna aliyewahi kuendesha pikipiki. Kwenu hakuna aliyewahi kufanya biashara. Kwenu hakuna aliyewahi kuinuka akamiliki milioni 150. Kwenu hakuna aliyewahi kumiliki kasri, jumba kubwa. Ukiwaza ni kujenga vinyumba kama vya Msonge. Nasema mimi sitatoka huko Ashdod. Sema ninakataa kubaki Ashdod. Yes. Kuna mahali lazima utoke ili Mungu akuone. Kuna mahali lazima utumie nguvu ya ziada ili kutoka. Hakuna mtu aliyebarikiwa ama kufanikiwa bila bidii. Hayupo. Hayupo. Ukiona leo mtu amesimama anafanya kazi fulani na ina manufaa, kuna mahali ametoka. Kamuulize historia yake. Siku moja huyu ndugu anayechukua video hapa akanionyesha kamera fulani. Anasema unaona hii ni ya zamani sana. Tulikuwa tunatumia kurekodia wakati huo. Ni cha kuzungusha namna hii. Maana yake huyo mtu ameanzia mbali, hajaanza jana. Ukimuuliza mzee, hivi kazi yako, atakwambia nimeanza mwaka 1995 au 93. Kwa nini? Na ukimuuliza hivi ule ufundi wa wakati ule na sasa ni sawa, atakwambia sio sawa. Atakwambia mambo yamebadilika. Shida ni kwamba ufahamu wetu bado umefungwa, hatuhitaji kubadilika na mfumo. Mungu ni wa mfumo. Roho Mtakatifu ni wa mfumo. Na Roho Mtakatifu ama Mungu mwenyewe atakubariki kulingana na namna umekaa. Mungu atakuinua ama kukuponya kutokana na namna umekaa. Zaidi ya hapo unaweza ukalaumiana mpaka na watumishi wa Mungu. Lakini kumbe wewe mwenyewe umekaa mguu mmoja nje mwingine ndani. Amen. Bado unaona Mungu hafanyi.
Mmoja nje mwingine ndani. Alafu bado unapiga, Baba naomba unibariki, naomba unibariki. Mungu akikuangalia anakuambia simama mguu sawa ili nikubariki. Ninataka ndoa, sawa, simama mguu sawa. Ninataka mume ama mke, simama mguu sawa. Ninataka kutumika, simama mguu sawa. Huwezi ukatumika mguu ukiwa hivi.
Amen.
Ninataka kuwa naagiza mizigo China. Mizigo China Tengeru penyewe umeshindwa kwenda kujumua. Tengeru hapo umeshindwa kwenda kujumua. Usiseme maana Kiboriloni ni mbali kidogo. Umeshindwa kwenda kujumua. Unawaza China, anza chini. Kubali kuanza chini. Kubali. Kuna watu walianza huduma zikafa, wakaanza tena zikafa, wakaanza tena, ndio wakasimama wakatembea. Leo ni wahubiri wakubwa. Kuna watu walianza biashara ikafa, akafanya tena ikafa, akafanya tena ikafa. Leo ni mfanya biashara mkubwa.
Amen.
Toka Ashdodi. Bado umeendelea kung'ang'ania huko. Mimi ni wa hapa hapa. Historia ya kabila yetu sio nzuri sana. Hili jina mpaka linatokea tukaitwa Waha. Maana yake ni mtu alikuwa akipita akiwauliza wale watu, wanamjibu kwa Kiha, kwa Kilugha wanasema turabaha. Hivi wewe unatokea wapi? Turabaha. Maana yake sisi ni wa hapa hapa. Ndio maana ya Waha. Sisi ni wa hapa hapa. Wewe bwana unatoka turabaha. Turabaha. Wameridhika na hayo maisha. Sisi ni wa hapa hapa. Kwetu ni hapa hapa. Hatuendi mahali, ni wa hapa hapa. Na nitakuja kuchunguza kwa nini kulikuwa na mgawanyiko wa Wachaga, wa Marangu, wa Machame, wa si watu gani. Nitachunguza, nitapata, nitafanya research. Umeelewa kwa nini? Mtu akikuuliza unaenda, mimi ni wa hapa, mimi ni wa hapa. Umeshaishi maisha hayo, umebaki hapo, umetulia, huna tena imani kwamba unaweza ukanyanyuka ukaendelea. Huna imani tena mpaka na Mungu kwamba Mungu anaweza akaniinua akanitendea, Mungu anaweza akanishika mkono nikarudi kuwa sawa sawa. Hauna imani, hauna imani kwamba yeye ni mwaminifu kwenye maisha yako. Hauna imani kwamba ana mipango mizuri. Ayubu anasema, kwa maana mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ulianza vizuri au ulianza vibaya, unataka kumaliza vibaya tena? Mungu atusaidie.
Amen.
Tunataka tukaombe. Andika namba 2, kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 7, mstari wa 17. Namba 2 andika, kila aliye kinyume na mimi akarambe mavumbi. Kila aliye kinyume na maisha yako arambe mavumbi. Kwa nini? Ndivyo imeandikwa katika Biblia kwamba na adui zetu wataramba mavumbi, wataramba mavumbi kama nyoka. Ngoja nikwambie, kama yuko mtu ambaye alikutesa, acha arambe mavumbi.
Amen.
Kama kuna mtu alishikilia afya yako, akashikilia uzima wa maisha yako, mavumbi yanamuhusu.
Amen.
Tusomee.
Anasema wataramba mavumbi kama nyoka, kama vitu vitambaavyo juu ya nchi.
Yes.
Watatoka katika mahali walipojificha Wakitetemeka watakuja kwa Bwana Mungu wetu kwa hofu, nao wataogopa kwa sababu yako.
Acha watoke huko wakitetemeka, wajue kwamba Mungu wetu sio Mungu wa kawaida. Shida yako ni kwamba unataka kumpimia Mungu kwamba anajaa kwenye kiganja cha mkono tu.
Amen.
Ngoja nikwambie, Mungu yuko kila mahali. Mungu yuko karibu. Anasema watayalamba mavumbi kama nyoka, watatambaa. Acha adui zako waje wakitambaa, waje wakitambaa kama nyoka.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Watatambaa, watatambaa, watatambaa. Kwambie wewe, nimegundua ni mtu wa Mungu, nimegundua wewe umeokoka, nimejaribu sana. Ngoja nikwambie, wachawi na wapenda. Unajua kwa nini nawapenda wachawi? Akikuroga akashindwa, huwa anakuja anakuuliza na kwambia, rafiki, niambie ni nguvu gani unatumia ili na mimi nikachukue. Ila kwa sababu hatujui nguvu tulionayo, ndio maana tunawaogopa. Utasikia mtu anasema mchungaji alisema anapenda wachawi. Kwa sababu wakishindwa wananifuata. Sasa kwa sababu haujiamini na hauamini vile ulivyo, ndio maana hawashindwi, maana wanakutumikisha. Unalala, umelala, umeoga, ukiamka una vumbi jingi. Unajiuliza hili vumbi limetoka wapi kwenye miguu? Nini kimefanyika hapa? Hauelewi. Kwa nini? Acha Mungu mwenyewe ashuke na ashughulike nao.
Amen.
Kazi yako wewe ni kwenda mbele za Mungu, umwambie Baba, nimekuja, mimi ni mtoto wako. Ni kweli, angalia teso hili, angalia pito hili. Yesu, leo naomba iwe mwisho. Shida tunapoingia kwenye maombi, mtu anaingia kwenye maombi anapiga magoti, unasikia naomba, shindwa, ili teso ndo iwe mwisho, ndo iwe mwisho, ndo iwe mwisho. Wazo linakuja hivi, unachokiombea una uhakika nacho? Unasema lakini ni kweli eti. Na maombi yameisha, maana umekubaliana na wazo la adui. Ni kweli eti ninachokiomba hata sina uhakika nacho. Kwanza jana si nimetoka nani? Adui anakufunga, anakamata ufahamu wako, anajua huyu nikimsemesha kitu hiki, maombi yameisha. Hivi unafikiri kwa nini watu wengi hawakuja kwenye maombi jana na juzi? Adui walipotoka hapa akawasemesha kwamba wanaua watu. Msiende. Na sisi tunapiga wakufa na kwani mimi ndo nimeandika hii Biblia? Babangu mwenyewe ameikuta, babu ameikuta. Amen. Imeandikwa miaka 1500 huko. Sipo. Na Mungu ndiye aliyetoa maelekezo. Kwa hiyo ninapofuata maelekezo ya katiba lazima yafuate.
Amen.
Unapofuata mwongozo utendee haki. Wewe usijifanye umeokoka kuliko Biblia. Umeokoka kuliko Yesu mwenyewe. Ngoja nikuonyeshe kitu Yesu alifanya. Nitakuonyesha kitu Yesu alifanya hapa, afu utaniambia ameokoka hajaokoka. Utasingizia tulikuwa hekaluni wapi? Tunaruhusiwa kupigana hekaluni? Tusome Marko 5:2-5. Nasikia kwenda kuomba yani.
Yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Yesu alipoiona imani yao ndani yao, ngoja nikwambie, iko hivi, wale jamaa walimleta mgonjwa. Yesu alichokiona, aliangalia ndani ya mioyo yao, akasema, ah, kumbe hawa jamaa wananiamini, wanaamini. Ngoja nikupe siri moja. Unaona haya maombi tunaomba yanategemea na kile unaamini. Mmeamkaje?
Acha tu mgongo basi, maana yake hauna imani. Yesu alipoiona alichungulia. Mungu tunapoingia kwenye maombi anachungulia. Nani leo kaingia kwa mzigo? Nani ana imani kwamba atatoka Ashdod? Nani ana imani kwamba Wafilisti leo wanaangamizwa? Nani ana imani kwamba makomeo leo yanavunjwa? Nani anaamini kwamba vitasa vinavunjwa? Anakuangalia, anasema huyu nitatembea naye. Amen, nitatembea naye. Alipoiona imani yao ndani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi, inuka uondoke. Kaenjoy maisha. Amen. Twende kitabu cha mwisho. Lakini namba 3, andika, imani yangu itasababisha kufunguliwa na Yesu. Ndio hicho kitabu cha Marko. Namba 4 na mwisho, Marko 11, 15 na 16. Namba 4, andika, kila meza ya adui waliokaa kunijadili ninaipindua kwa jina la Yesu Kristo. Kila meza ya adui waliokaa na kujadili maisha yangu ninaipindua. Yesu akafanyaje bwana?
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Marko 11, 15 na 16.
11, 15 na 16 anasema, wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu,
Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu,
akaanza kuwafukuza wale waliokuwa
akaanza kuwafukuza wale.
wakiuza na kununua.
Ngoja, ngoja, ngoja. Akaanza kufanyaje?
Kuwafukuza.
Ngoja, ngoja nimuulize mtu. Akaanza kufanyaje? Sisi tukiwafukuza tunakosea? Sio bilioni mimi. Atakayesimama hivi na huo wa pili. Basi ngoja niwaambie, hapo tumekuja kwa Mungu, sio kucheza. Na Mungu wetu ana majibu.
Amen.
Ngoja nikwambie, kuna watu mnaweza mkatembea nao, wewe ukaona wanatembea, kumbe wao wako hivi, wako pale pale. Ifike hatua tumwambie Mungu, yeyote ambaye stendi yake haijakaa sawa, tunaifyatua. Ehe, akawafukuza. Alipoingia hekaluni, cha kwanza, action ya kwanza aliyoifanya ni kuwafukuza watu wa ovyo waliokuwa wanafanya biashara. Kuna watu wanafikiria huduma ni biashara. Hao ni watu wa ovyo. Kuna watu wanafikiri tunaposimama na kupiga na kuomba ni kwa sababu tunataka vitu. Hao ni watu wa ovyo. Lazima Mungu ashughulike nao.
Amen.
Ehe.
Akazipindua meza
Akazipindua meza za wabadilisha fedha
za wabadilisha fedha na vitu vyao wauzao njiwa,
na vitu vyao wauzao njiwa,
wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu.
wala hakuacha mtu achukue chombo. Na kwambia watatoka mikono mitupu.
Amen.
Yeyote ambaye alikuletea uhuni kwenye maisha yako akakuumiza, atatoka mikono mitupu kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Mtu amekutesa, kabiashara ndo wako wako, unasomesha mtoto hapo hapo, unategemea hapo hapo, bado mtu anakuja anakuroga hapo hapo, kamchumba ndo wako wako, bado mtu lazima aondoke mikono mitupu kwa jina la Yesu. Mimi siwezi kukubali, siwezi. Ngoja nivue saa kwanza. Siwezi kukubali, siwezi, siwezi kukubali. Kama mtu anasimama na Mungu, na asimame na Mungu. Kama hatasimama na Mungu, nakwambia ataondoka mikono mitupu.
Amen.
I tell you my friend, nakwambia kweli, hatuwezi kuwa tunaleta mchezo kwa Yesu, kuwa tunaleta mchezo kwenye kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Mtu analeta mchezo eti anakuja na wanga, anakuja sio anafanya nini usiku, nakwambia wataanza kudondoka.
Amen. Amen.
Juzi kuna mmoja amepigiza hapa, tunataka tuwashushie dozi.
Amen.
Juzi kuna mmoja amepigiza hapa, mchawi usiku. Sasa tutakuja kuwakuta hapa. Hii ni kazi ya Mungu, sio ya mtu.
Amen.
Maana ngoja nikwambie, anayepambana na wewe anapambana na Mungu, ila wewe ndo hujajielewa. Zinduka kwenye usingizi wa kiroho, mtazame Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Acha mazoea.
Amen.
Mungu sio shemeji yako, Mungu sio binamu yako,